Halahala wadau, kuna tabia lazima tubadilishe sisi kama Wakenya. Si kwa sababu mtu ni kabila yako hata akifanya makosa unamsupport. Kuna watu sijui anajiita Koril, kuna kamkale fulani hapa kanajiita sijui Koril. Anasema ati huyo askari alifanya kazi mzuri sana kupiga huyo hoka risasi. Kuna habari zinasemekana hajakufa kwa Kenyatta lakini ako hali mahututi, lakini alikuwa anampiga risasi kwa nini? Kuna mwingine anajiita Kipyegon. Anasema huyo askari alitumia risasi vizuri. Sikiza nikwambie, kuna baba ya mtu leo amelala Kenyatta, hatapelekea watoto wake chakula. Kuna bibi ya mtu saa hii ajui ataanzia wapi kwa sababu hatajui bwana yake kama ataamka kesho akiwa hai. Kuna watoto wa mtu wako na wasiwasi usiku mzima hawajui baba yao ako wapi. Na wewe uko hapo kufurahia upuzi. Angekuwa ndugu yako, angekuwa bwana ya sister yako, angekuwa familia, mtu wa familia yako, ungekuwa unafungua mdomo kusema kenye kimefanyika ni mzuri. Sikiza nikwambie, ukabila ndio sababu kubwa tuko na shida Kenya mpaka wa leo. Ukabila ndio imefanya viongozi wanatutumia vibaya. Hawa viongozi walihakikisha wameweka ukabila ndani yetu, ndio mimi na wewe tusiwahi sikizana. Na kwa sababu sisi ndio wajinga tulikubali kubeba hiyo ukabila ndani yetu, ndio maana unaona hatutawahi saidika. Mimi na wewe ni mahasila, tunatafuta, alafu tunakuja kupigana kwa sababu ya watu wenye hata hawatujali. Mmoja wetu akiumia tunastahili kumsupport, mmoja wetu akiwa chini tunastahili kumuinua. Mtu akifanya makosa tunastahili kumwambia amefanya makosa, lakini si kusupport uovu, kusupport mauaji, kusupport ujinga ati kwa sababu ni kabila yako. Wacheni hiyo tabia wadau, wacheni hiyo tabia.